Kulingana na mazingira labda ya Taiwani na nini, kuna hizo hawana hiyo nguvu ya kupush watu wao, lakini kwenye jamii ukisikiliza mistari na namna ambavyo watu wamedeliver, unaona kabisa Lil Uzi Vert hajawahi kutoa hii knowledge. Huyu jamani noma.
For real. Noma.
Ndivyo ambavyo ilivyo kwa Unju Bin Unuki, mmoja kati ya marapa bora sana wa generation hii kutokea Tanzania. Lakini pia leo tunasherehekea birthday yake kama chimbo la hip hop, kama Planet Bongo ya East Africa, kama EastAfricaRadio. Tumeona haiwezekani Dr. Unju kazaliwa alafu asije kusherehekea na sisi. Yani hiyo sio kweli.
Bwana we.
Mzee, kwanza happy birthday my brother. Happy birthday to you.
Sana. Yeah man, tuko hapa.
Yes.
Mingapi?
Mingi tu nimepunguza mwaka mmoja wa kuishi. Unajua watu wanasherehekea na kufurahia siku zao za kuzaliwa, wanakwambia bwana hongera kwa kuongeza umri. Sio kuongeza, umepunguza, kwa sababu tunavyozidi kuishi ndio tunazidi kukaribia kifo.
Yeah.
Kwa hiyo nimepunguza mwaka mmoja kwenye ile nilotakiwa niishi.
Sasa huwa una celeb ukiwa una hiyo kwenye kichwa chako, huwa una celeb siku yako kuzaliwa au huwa una treat vipi? Yani unakuwa una mood gani siku kama hii ya leo Unju?
Mimi naonaga kawaida tu kwa sababu yeah, yani ni hakunaga kitu hiyo special sana au ni nini. No, ni tarehe kama tarehe zingine. Sema siku ilikuwa zamu yangu nikazaliwa mimi.
True.
Kwa kila mtu ana vipindi vyake au mapito yake aliyopitia. Kwa mfano mimi kama mimi sio yule mtu ma birthday sijui kuanzia mdogo sijui nimetewa zawadi. Kwanza mimi yani masuala ya kupewa pewa zawadi sio vitu vyangu yani. Sijui umekuwa wa kwanza umenunuliwa baskeli, nilikuwa naonaga tu kwa watu wengine. Na sio kwamba yani kwamba eti kwetu kwamba eti babangu alikuwa hawezi kuninunulia baskeli kwa sababu nimekuwa wa kwanza.
Hata kama ulikuwa
Lakini sijakuwa hivyo kuwaza sana eti kwamba mtu sawa ile awareness kwamba leo birthday yangu leo kuna, unajua sasa hivi watoto wa kiume wanaomba hadi zawadi za birthday eh?
Watoto wa kiume kwamba nitumeni
Ehe, mtoto wa kiume bwana leo mwanangu leo mwanenu ndio nimezaliwa leo. Tunafanyaje sasa? Babu vipi? Au mtoto wa kiume anaanza kutangaza birthday yake. Yaani kwa mfano mimi nianze kuzungumzia birthday yangu kuanzia wiki iliyopita.
Sasa ina ubaya gani hiyo Unju?
Tarehe 4 birthday yangu.
Mtoto
Yeah.
Sasa mimi siko hivyo.
wa kiume hataki kuomba zawadi za birthday kwa sababu si ana washikaji zake ambao anawaaminia.
Sasa ngoja nikwambie zawadi inakuja vipi? Nyewe wanawake ndio mnaomba, sio wanaume. Kuomba ni udhaifu.
Haitakiwi.
Kwa hiyo mtoto wa kiume ni ile mwanangu Junior leo bwana birthday ya Unju leo bwana na ukali hapa, shati kali ile hapa ishi nalo, au sio?
Yani
Sijamuomba.
ndio.
Lakini sasa watoto wa siku hizi wanashindwa kujishikilia, wanaomba kabisa.
Kwa bwana yeye ni naombeni nani?
Wanawahi ku give up, watoto wa siku hizi wana give up sana.
Bana, jana kwenye kiti ambacho wewe umekaa alikaa Ghetto Ambassador na balozi jana akazungumza kuhusiana na tatizo la Elo na Ara.
Balozi George.
Akatusurprise, akaenda mbali akaongea kuhusiana na chorus ya Mbagala Diamond, mwisho kule kuna tatizo kwetu Mbagala. Na yeye akasema watu kama hawa huwa hawana vigezo, na akawalaumu producers. Akasema producers wana kawaida ya kuwahofia wasanii wakubwa na kuto kuambia ukweli wakiwa booth. Ndio maana tunaona kunatoka miziki mingi ambayo kiuhalisia haina quality ya kusikika hewani. Na mimi nimewahi kukusikia Unju ukisema kwamba maproducer wa zamani pia walikuwa na hiyo changamoto, walikuwa wanawaacha mabrother wanarekodi rekodi tu miziki, Elo na Ara zilikuwa ni nyingi sana. Wakati unayasema hayo watu wakaona Niki mbona kama anawalenga kina P-Funk na Master J, kwa sababu ukizungumza zamani mara nyingi unawalenga hao. Nikataka leo nijue na kwao umewahi kusikia hiyo kwamba walizisimamia session baadhi ambazo zilikuwa zina makosa ya kisarufi na vitu vingine.
Unajua lugha tunaathiriwa na mother tongue. Yaani kule mahali mtu anatokea. Kwa mfano mimi ninavyozungumza mpaka nimwambie mtu mimi Mkuria. Umeshaona?
Okay.
Inategemea na wewe na mazingira ambayo wewe umekulia. Umeshaona? Kwa hiyo hayo matatizo hayo yapo kwa watu wengi sana. Mimi nashukuru nilikutana na Ambrose Dunga pale Photon Records miaka hiyo. Yule jamaa yuko makini sana. Yaani ukisema leli tu anakuambia ah, hiyo ni reli. Useme lelini, ah, anafuta. Sema relini. Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo kuna kwa mfano P-Funk. P-Funk most of the time anazungumza Kiingereza. Kwa hiyo inawezekana pia naye kaathiriwa na ile lugha ambayo yeye mara nyingi ndo anaitumia. Kwa hiyo hata P-Funk labda bwana labda karekodi labda Juma Nature hapa.
Labda inabidi amtafute Mswahili mwingine. Hivi akisema hivi hapa yuko sawa? Sasa wewe wimbo mzima utauliza yuko sawa, yuko sawa, utamaliza album. Hamwezi kumaliza album kwa kukosoa kosoa R na L hadi mwisho. Kuna wengine ndio wako hivyo. Kwa mfano Wasukuma wenyewe hawanaga R, wana L kote. Nimefly sana. Sasa sijui amefly kwamba ni flight au amefurahi. Umeshanielewa?
Yeah.
Wakuria sisi tuna R tupu, na kwenda kurara, nimekura, nilienda, yani hivyo. Umeshaona?
Yeah.
Hatuna nimekula sijui nini no. Kwa hiyo inategemea na wewe ulipotoka na usanifu na utumizi wa lugha. That's the difference, the difference usema nini, awareness ya mtu mwenyewe alivyokuwa anachukulia vitu. Na kwa mfano nakwazika sana.
Okay.
Kitu kimepostiwa hapo mtandaoni, si ndio? Kina makosa kibao ya kisarufi.
Okay.
Lakini ukisoma zile comment watu wanafunika kombe. Cha msingi alichotaka kukiandika yule mwandishi mmeelewa, lakini hamna hata mmoja kwenye comment ilikosoa. Lakini hapo usiseme leo, sema leo. Yaani mimi napenda kukuta mtu kwambia, lakini hiyo brother ni leo sio leo.
Ndio.
Kwa nini hamna hata mtu mmoja ah, cha msingi si umeelewa bwana, si umeelewa bwana? Tunahalalisha huo upumbavu. Sijui wengine walikuwa wanawasikilizaje walimu wao na sisi wengine tulikuwa tunasikilizaje walimu wetu. Mtu akaandika usijari. Sister Du unamheshimu anakuandikia usijari.
Mrembo mwenyewe.
Kwa hiyo hiyo ni mazingira na kitu kingine ni kutokuwa tu makini au kutokuzingatia au kutokuwa na timu. Unajua kuna ile ghetto alisema wanawaogopa. Hiyo mtu akamwambia mimi nimeanza kurekodi toka na fulani, wewe nani wewe, stukii ujistukii wewe kunikosoa mimi wewe stukii wewe.
Yeah, jana yeah.
Umeona?
Yeah.
Mimi nimerekodi na kina Professor Ludigo huko. Sasa Ludigo mwenyewe kakaa Ivory Coast, sijui kakaa Uingereza wapi, Kiswahili sio lugha yake sana. Nyinyi mnavyorekodi pengine ndio mnavyoongea. Kwa mfano, sio tu sisi, Wachina pia wana hiyo tabia ya kumisplace R na L. Mchina asemi republic, asema republic. Republic, sio republic. Yaani wenyewe ukisikiza Wachina Kiingereza chao kwenye R ndo wanaweka L, kwenye L alafu na kwenye L ndo wanaweka R. Wako hivyo. Umeshaona? Kwa hiyo ni wao wenyewe jinsi walivyo, lakini cha msingi ndo kama simeelewa lakini.
Si ndio? Bana, by the way, happy birthday sana kwako. Mkubwa. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi hapa kuna masela anataka kukupa zawadi ya birthday upokei.
Hiyo sasa sijaomba. Mimi ninachozungumzia mimi sitaki yale mambo kama Maalim Nashi ikifika Ijumaa naomba machizi wamtumie hela ya biriani. Mimi nataka machizi biriani wa kununulia. Bwana Nashi hiyo kale biriani. Ushaona, sio ile kwamba wewe wanangu Ijumaa leo tunafanyaje?
Kwamba leo bana kesho birthday ya Unju. Ujipostigi hata birthday zako.
Sijui yani. Yaani mimi nimejikumbuka leo kusema happy birthday Unju. Kwa sababu mtu wa kwanza kuniambia happy birthday sijajiambia mimi mwenyewe, ni mtu yani kama alivyoniambia ndo kanikumbusha, kumbe na mimi.
Na hiyo inakuwa applied kwa mwanaume na mwanamke au ni kwa Unju tu?
Sikiza nikwambie, sherehe zote sikukuu zote ni kwa ajili ya wanawake. Sio wanaume.
Aise.
Sikukuu yetu ni siku tulikuwa tuna hela basi.
Kwa nini mkubwa kasi? Kuna siku ya wanaume duniani?
Ngoja nikwambie, siku ya Valentine demu wako anataka umpelekee zawadi.
Si ndio?
Kwani si awapenda nao? Kwani yeye akupendi na yeye akuletee? Kwa nini yeye ndo ana uwezo wa kudemand kudai, utafikiri yeye ndo ana haki? Baby leo Christmas, zawadi yangu ya Christmas wewe ulipeleka? Au Christmas ni yenu? Siku ya wanawake mke wako huyo anataka tena zawadi, siku ya mama duniani kakuzalia mtoto naye anataka zawadi.
Zawadi.
Yaani hamna siku wewe una zawadi. Yaani wewe hauna siku ya kusherehekea.
Kwa sababu sherehe yetu ni siku ambayo unakuwa una hela.
Yaani wewe ukiwa na Jax tu, ukiona watoto wako wanasoma, mke wako ametulia, mawigi yake kaagiza kutoka kwa Uncle T, kavaa kapendeza. Basi.
Biashara imeishia hapo.
Sasa wewe ndio sherehe yako ndo pale moyoni, nyumbani kimetulia.
Kwa hiyo ingekuwa ni maamuzi yako wewe hapo. Watoto wako wa kiume utawaruhusu waje wakufanye party za birthday? Kwa sababu una watoto ndo Gen Z. Atakuja naye kutaka, bana mdingi vipi piga kule, mimi nataka nisherehekee birthday yangu.
Birthday party.
Kwa kina Malcolm akitaka kusherehekea birthday zao mkubwa utaki.
Sasa nikatae vipi bwana? Kila mtu ana mapokeo, ndio maana nilikwambia mwanzoni kila mtu ana background yake ambayo inamfanya kwamba awe ana fans sana hayo mavitu ya birthdays, na kuna watu wengine tumekuwa yani ile kiskauti, unajua tumekuwa kama depo yani, ukiniambia mimi zawadi zawadi sijui nini. Sasa sio kitu kizuri kuwa mtu wa hivyo kwa kizazi chako, eti kwamba wewe kwa sababu uliishi kwa tabu watoto wako na
Waishi kwa tabu.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya kizazi chako ulichokipitia ndo hakitaki mambo hayo.
wenyewe vile vile. Lakini mimi ninachokiamini hata hiyo birthday yenyewe nitaenjoy zaidi nikiwa sasa siku nimeamua mimi mwenyewe nifanye, leo ngoja nisherehekee siku yangu ya kuzaliwa.
Sio michango wala sio kuomba zawadi.
Lakini usiniambie michango, Usiniambie yani watu wamekaa kabisa, wewe unajua kesho kutwa itakuwa birthday au labda nina event yangu bwana, yani lazima iwepo, yani siku ya birthday yangu nimeipanga siku ya birthday, yani kupania zile sijui nini, kwa sababu sio vitu vyangu.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi ambapo ni birthday yako.
Mimi nilikuwa naendaga nasikia nyumba za jirani happy birthday to you, naliunga tunaenda tupiga piga makofi, lakini haijawahi kufika zamu yangu na mimi nikapigwa vitu kama hivyo.
Kwa mfano wewe birthday yako hii ilivyofika pale, labda ndo masela washikaji zako labda wa hip hop kina One, kina Mawenge, kina Azma ndo akutumie message bwana, happy birthday Unju.
Kwa hiyo ndio maana
Unaona ipokeeje? Ah, mchizi vipi bwana?
Ni sawa. Kila kitu kinazaliwa. Watu kuna happy birthday, watu wametoa wakina nini wametoa goma lao happy birthday CCM, itakuwa happy birthday Unju.
Sema
Kila kitu kinapozaliwa, kinapozalishwa kinakuwa na tarehe yake ya ile founding date.
ya kuzaliwa na ni sawa.
Kwa hiyo
Nimemwona mshikaji wa Tukusa amekuwish birthday mshikaji wetu. Na hii nazidi kurudi kwenye ule mjadala wetu wa mambo ya hip hop haipiganiwi, haipambaniwi. Jamaa akaenda mbali zaidi jana, Ghetto Ambassador akasema kwanza huyu hauji kukuta mtu wa hip hop anaomba, ana beg. Ndio kitu ambacho nakizungumza hapa kwamba eti mimi nikuombe zawadi, mimi sio kama Maalim Nash. Hii ipo kwa watu wa hip hop tu ama kwa mtoto wa kiume wote atakiwa kuishi kwenye hayo mazingira ya kuomba?
Ngoja nikwambie kitu. Juzi nilikuwa nimeongelea kitu nikakipost nikasema umeona kuna mdada mmoja alikuwa mtandaoni. Ni nafikiri tumewasiliana, tumefahamiana kupitia mtandaoni kama ni fan tu hivi. Umeona? Ni mdada tu mzuri, ana maisha yake, yani sasa akapata changamoto. Umeona? Akapata changamoto, sijui aliumwa, sijui nini. Sasa ni status yake mpaka inabidi uhide yani ili usiwe unaona. Maana ni analalamika, yani unafikiri dunia nzima imemwangukia yeye. Yani ita watu ma fake friend, yani na nikipona sitaki kusikia sijui mtu wala sijui nini nini, yani analalamika sana. Alafu muone naangalia angesema angalia kama huyu analalamika lalamika, lakini amekuja mjomba wake sijui amempa nini mimi hapo unaponiona mimi nikiwa naumwa niko ndani kwangu niko peke yangu, hamna cha mjomba wala shangazi, niko mwenyewe. Nikigeuka hivi yani siponyanyuka kwenda kununua pana unakufa.
Du.
Lazima niende mwenyewe. Lakini mwingine au kwa mfano umepanga, umeenda kuanza maisha yako umepanga. Afu kodi imekushinda, mama bwana huko mambo yamekuwa, usijali mwanangu, labda mamako anakupa hela labda pengine, au labda mwanetu nasema mambo magumu hiyo utakula. Sasa wewe si bora urudi nyumbani ukae, umepanga nini?
Hivi Unju, una mashaka sana na ule ushikaji wa Adamu Mchomvu na nani? Na Fid Q, kwa sababu kuna siku katika pita pita zangu kwenye maeneo yako nilikuona umeandika ujumbe huu ufuatao. Ukasema sijawahi kuelewa ule ushikaji wa Fid Q na Adamu Mchomvu. Yaani Fid Q anaona kabisa Adamu anachemka kwenye rhyming, ila hamsanui na ngoma zinaruka na hamwambii hapo hauko sawa kwenye uandishi wa rap.
Hapo sijui kwa nini Fid yuko hivyo sasa. Ngombe bwana ukisema muhimu nafahamu sio vina. Kwa nini unamwambia wewe ukirhyme mimi nakufahamu sio kitu muhimu? Ni kweli yeye anasikia mu mu mu, lakini when we rhyme muhimu na fahamu ni vitu viwili tofauti. Muhimu ni team steam ndim im im im, tofauti na am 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 am. Sasa watu mfumo na mfano sio vina. Lakini ukisema mfumo mfano is rhyming, lakini kwenye hip hop hatuna rhyme za hivyo. Umeshaona? Sasa wewe kama wewe si ndio wanao mna kila siku na mangoma mnapiga, kwa nini mwambie wewe una flow kali, lakini ukitaka uinoe zaidi, uisharpen zaidi hiyo flow na hiyo rhyming art yako wewe usio na rhyme hivyo.
Hivi Adamu ana hiyo weakness ukiwa unamsikiliza wewe?
Those are nursery rhymes. Yeah, most of the time. Wako wengi tu.
Na.
Before, kwa mfano kama zamani mpaka mimi nikasema Roma bwana anaimbaga mashairi yale nini gani za nini
Wengine kina nani?
Cheka cheka cheka.
andanenga sijui cheka cheka diwani ya mloka. Umeshaona ndio mashairi yake alikuwa vile.
Alikuwa anapiga Roma.
Baadaye nafikiri akatusikiliza vizuri uzuri, amekuwa mwanafunzi mzuri, amegraduate sasa hivi kidogo ana
Roma kama mwanafunzi.
Ni mkali.
amegraduate tayari chuo cha Tamaduni Music, kidogo hata anajua kupangilia maneno nini.
Yaani kwa hiyo decade ya
Yaani kaanza kurhyme namsikia Roma anajua namna sijui patterns, anajua ujanja ujanja kwenye rhyme. Ni ile ngoma waliimbaga na Stamina na Khaligraph. Kwa sababu alikuwa anajua Kali mule atawanyanyasa.
ndio.
Na yeye kidogo mule ukiangalia Roma ali rhyme mule.
Kweli.
Mule sasa ndo alifanya yani.
Sio kama mle, unajua Roma mle alikalisha kila mtu mle, alikalisha kila mtu.
Sasa mule sasa ndio for the first time kasema na huyu Mdigo sijui nani sijui Msambaa sijui ni nini amechana.
Kabla ya pale.
Kabla ya pale huwezi kuniambia kitambi na ushindi ni vina.
Kwenye hiyo ngoma siku na mmoja wao ulimdisi humo, alikosea kusema Nairobi eh? Alikuwa ni nani?
Nairobi. Yule akasema Nairobi.
Alikuwa nani? Stamina.
Ndio walikuwa kwenye huo wimbo.
Sasa tukirudi kwenye flow, kwani kuna tatizo msanii akiwa ana flow yake ambayo huwa anaitumia mara kwa mara? Kwa sababu nimeona hata wewe pia umemkwaza Suma. Suma Mnazaleti anakuambia wewe una flow moja hujacheka.
Suma hajui kuchana bwana. Kwanza hana hata maneno ya Suma mzee wa a a a. Mistari hii a a a nyingi kwenye wimbo hamna bwana. Hana buzz.
Suma hana buzz.
Ye kasema wewe kwenye maisha, kasema kwenye maisha yako ya muziki wewe una ngoma mbili tu ambao ni Playboy na ngoma ambao ulifanyaga nao wote pamoja ndio ulitia verse
Mimi hana mistari, Suma hana mistari.
Ile
kali. Ila nyingine zote unaimbaga vile vile, unaongea kwenye beat ya uimbi.
Alafu kwanza sikizeni. Suma ameamua yeye kuwa msemaji wa haya maswala. Akajiunge na kina Ally Kamwe huko na wenzake waangalie mambo. Alafu au labda anaona Dudu Baya ma podcast anaenda anafaidi na yeye anataka hivyo nini.
Si ndio?
Wa Makonde wabishi sana wakiongozwa na Suma. Umeshaona?
Yule ni Makonde yule.
Yule Makonde unafikiri yule mshamba yule Makonde ana lolote?
Si anasema kwa Kigoma yule.
Mbishi yule wewe. Yaani yule
Mimi
Si mwanao yule.
bora niwe Unju Mnazaleti yule Suma mbishi.
nilisema kitu. Mimi niko nawaza kitu kimoja, nikasema kwa nafasi ambayo tumekuwa tukikuportray kwenye game kama moja ya mabrother ambao uko na heshima hiyo kwenye hip hop.
Alafu kwanza Suma mbona mnamtajataja sana mkinitaja mimi? Kwa sababu Suma ujue sio depo langu yani.
Yeye anasema yeye
Sijui kama unaelewa kwamba unanivunjia heshima ukinikoa unaniweka kwenye sufuria moja na huyo jamaa.
hiyo hapo, hiyo ndio nilikuwa nasema hiyo, kwa sababu anavyosema hivyo yeye anasema wewe ameshinda na wewe sana.
Yani nilivyofanya hajafanya. Inspiration mimi nilofanya yeye hawezi, kwa sababu ngoja nimwambie. Unataka kuni challenge mimi katika level hizo, njoo kwenye level ya artist.
Yeah, oh, yeah. Tukae hapo.
Go to the streets, nenda mitaani. Sawa? Kafanya research yako wewe mwenyewe. Wewe nice ushaamua kwa mtu wa media una podcast zako, kafanya research. Sawa? Andika jina lako, mtume mtu. Wakwambie bwana NIKKI Mbishi na Suma Mnazaleti, nani aendelee na muziki, nani afanye mambo mengine.
Yeye kasema muziki ushamshinda.
Utaona kama jina lako litarudi.
Yeye kasema muziki umemshinda, kwa anataka naye kama vipi uachane naye na ufanye kama yeye.
Wapi? Mi bado nina watu wengi. Mi nimeinspire watu ambao wana familia za yeye hajawahi kuimba kitu ambacho kimembadilisha mtu maisha yake au kumtoa kwenye hali moja na kwenda kwenye hali nyingine kwa kupitia tu kazi ya muziki. Nyimbo zake ni zile zile alizopewa kiki na Ommy Dimpoz, afu mwisho wa siku na sisi kung'ang'ania mangoma ya tamaduni ndio kwenye hisia ile ngoma. Akitaka kujua ajue kwa, yani sio akitaka kujua, yeye mwenyewe nafikiri anajua kwamba hakuna verse haipendwi kwenye hisia kama ya kwake, na watu wengi wamekuwa wakiskip.
Chama Lunduno chama.
Na kwanza sio Lunduno, mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa Lunduno, yeye Lunduno anaijulia wapi?
Au hakusajiliwa.
Yeye kaja Lunduno baada ya mimi na Stereo kuondoka.
Baada ya na studio kuondoka ndo akaingia Lunduno.
Na kakaribishwa, kaomba tu kama pasi. Alikuwa ameona mwisho wa siku kwamba Lunduno limekuwa chama kubwa. Hapo tuko na kina Shasho, Micho the Don, nani.
Kwa alikuwa chawa fulani wa Lunduno.
Akaona yeye akawa yeye chawa Lunduno, asema Lunduno tangu lini kwa Mabibo? Yeye anajua maskani ya Lunduno ilivyoanzishwa au jina lilikuja vipi?
Lakini kwa